Nasi?
Yupo.
Je, Kristo yupo miongoni mwetu?
Yupo.
Je, Roho Mtakatifu yupo?
Yupo.
Huyu ndiye Mungu wetu.
Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Sisi tu watu wake.
Tumekombolewa.
Inueni mioyo yenu
Twainua kwa Bwana.
na tumshukuru Bwana Mungu wetu.
Ni haki kwamba tumshukuru na kumsifu.
Ni haki tena ni furaha kwetu kukushukuru na kukusifu, e Baba mtukufu, Mungu aliye hai, muhukumu wa ulimwengu, muumba mwenye kuturuzuku, Mwokozi mpaji. Kutokana na mtu aliyekuwa kuwa mahama ulijifanyia jamaa yako. Kwa taifa lililokandamizwa uliwapa kiongozi, na kwa taifa lililokosa mwelekeo uliwachagulia mfalme, na kwa watu waliowakaidi uliwatumia manabii. Katika siku hizi za mwisho umemtuma mwanao Yesu Kristo, mfano wako mtimilifu, ulete ufalme wako, kutudhihirishia mapenzi yako, kufa, kufuka, kutawala na kujifanya upya watu wake. Kupitia kwake uliyetumiminia Roho wako Mtakatifu kutujuza nuru na uzima. Kwa hiyo sisi pamoja na malaika na malaika wakuu, wazazi wetu wakale waaminifu na watu walioko mbinguni, twalitangaza jina lako kuu tukufu, tukikusifu daima tukisema:
Mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu Bwana Mungu mwenye mamlaka na nguvu, mbingu na dunia zimejaa utukufu wako. Hosana juu mbinguni.
Mwenyezi Mungu umilikie vyote, twakushukuru kwa kumtoa mwanao afe msalabani kwa ajili yetu sisi uliyetuia vyote. Utumiminie Roho wako mfariji tunapokumbuka mwanao Yesu Kristo alivyotuamuru kupitia vipawa vivi vya uumbaji. Usiku ule ule aliyosalitiwa, alitoa mkate na kisha kushukuru, akaumega, kisha akawapa wanafunzi wake akisema, twaeni, huu ndio mwili wangu uliotolewa kwa ajili yenu, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu.
Amen. Mwili wake uliandaliwa kwa ajili yetu.
Vivyo hivyo, baada ya kula, akakitwaa kikombe na kisha kushukuru, akawapa akisema, nyweni nyote, hii ni damu ya agano jipya imwagikayo kwa ajili kwa watu wengi kwa msamaha wa dhambi. Fanyeni hivi kila mnywapo kwa ukumbusho wangu.
Kristo amekufa, Kristo amefufuka, Kristo atakuja tena.
Tu ndugu na dada, kwa damu ya Kristo
Tumekufa pamoja naye, tutafufuka pamoja naye, tutaishi pamoja naye.
Kwa hiyo Baba wa mbinguni, tusikie tunaposherehekea agano hili kwa furaha, tukingoja kurudi kwake Mwokozi wetu Yesu Kristo. Alikufa kwa ajili yetu, akalipa fidia kamili ya dhambi za dunia nzima. Sadaka timilifu ilitosha. Ulikubali sadaka hii yake kwa kumfufua na kumpa utukufu katika mkono wako wa kuume huko mbinguni.
Amin. Yesu ni Bwana.
Hii ni karamu ya ushindi.
Mwana-kondoo aliyeuawa anaanza enzi ya utawala wake. Haleluya.
Kama Mwokozi alivyotufundisha, tuna ujasiri wa kuomba. Baba yetu
Uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo chakula chetu cha kila siku, utusamehe makosa yetu kama sisi tunavyosamehe waliotukosea, usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu. Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amin.
Twaumega mkate huu tushiriki mwili wa Kristo.
Japokuwa tu wengi, tu mwili mmoja, kwa maana sote twashiriki mkate mmoja.
Kikombe hiki cha baraka tunachokibariki
Ni ushirika katika damu ya Kristo.
Karibuni kwa imani, mpokee kwa imani na tumaini.
Kristo ndiye mwenyeji wetu, nasi tu wageni wake.
Kristo yu hai milele.
Tu hai kwa kuwa yeye yu hai.
Mwana kondoo wa Mungu uchukuaye dhambi za ulimwengu,
Utupe amani yako.
Mwili wa Bwana wetu Yesu Kristo uliotolewa kwa ajili yenu, kuhifadhi mwili na roho hata uzima wa milele. Twae ule huu ukikumbuka kuwa Kristo alikufa kwa ajili yako, mle yeye moyoni mwako kwa imani ukishukuru.
Amen.
Damu ya Bwana wetu Yesu Kristo iliyomwagika kwa ajili yako ikuhifadhi mwili na roho hata uzima wa milele. Unywe hii ukikumbuka kuwa damu ya Kristo ilimwagika kwa ajili yako, uwe na shukrani.
Amen.
Karibuni kwa imani na mpokee kwa imani.
Wamwandama daima Mkombozi, na kuoshwa kwa damu ya Kondoo, yako kwa msulubi wa makazi, umeoshwa kwa damu ya Kondoo, kuoshwa kwa damu ya Yesu itutakasayo ya kondoo, ziwe safi nguo nyeupe mno, umeoshwa kwa damu ya kondoo. Safi kwa damu ya kondoo, na kwenda mbinguni
Damu ya Yesu iliyomwagika kwa ajili yako ikuhifadhi na hata uzima wa milele.
kwa damu ya kondoo,
Damu ya Yesu
kuosha kwa damu
Damu ya Yesu iliyomwagika kwa ajili yako
itutakasayo ya kondoo,
kwa ajili yako
ziwe safi nguo nyeupe
kwa ajili yako ikuhifadhi na hata uzima wa milele.
umeoshwa kwa damu ya kondoo.
Kwa ajili yako ikuhifadhi na hata milele.
Uoshe kwa damu ya kondoo,
Kwa ajili yako na hata uzima wa milele. Damu ya Yesu kwa ajili yako ikuhifadhi na hata uzima wa milele. Kwa ajili yako ikuhifadhi na hata uzima wa milele. Damu ya Yesu kwa ajili yako ikuhifadhi na hata milele.
Katika vitabu vyetu vya sala ukurasa wa 189, article 32, tutasema sote pamoja.
Mungu Mwenyezi, Baba yetu uishiye milele, tumeketi miguuni pako, tukajifunza kutokana na neno lako na kula mezani pako. Tunashukuru tena na kusifu kwa kutukubali katika jamaa yako. Tufungue na baraka zako sasa, ee Bwana, tukaishi na kushuhudia katika uwezo wa Roho wako, kwa Yesu Kristo aliyefufuka kutoka kwa wafu. Amin.
Kuna msalaba pale, ishara ya ushindi, na mashaka yetu, shida zetu zote tunazipeleka msalabani kwa Kristo. Mashaka yetu yote
Tunayapeleka msalabani kwa Kristo.
Taabu zetu zote,
Tunazipeleka msalabani kwa Kristo.
Kazi zote za mwovu shetani,
Tunazipeleka msalabani kwa Kristo.
Na matumaini yetu yote
Tunayaweka kwa Kristo aliyefufuka.
Kristo aliye jua la haki awaangazie nuru yake na kutawanya giza mbele ya mapito yenu, na baraka ya Mungu Mwenyezi, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu iwe kwenu, ikae nanyi daima.
Amen.
Tutapatiwa wimbo wa kuondoka, recessional hymn, na tutasimama pale nje tuweze kupokea matangazo.
Asante Yesu kwa kuwa wewe yu mwema.
Asante